Ambiwa mtazamaji kwamba ndoa ni kuvumiliana na vile vile kuna utulivu fulani ambao unafaa ama unapaswa kuwa nao madamu umeingia katika njia hii ya halali ambayo ni nguzo iliyo njema. Lakini sasa hivi ikiwa tunazungumzia hili swala la unyanyasaji huu wa kijinsia ambapo aidha mume ama mke, na tunaambua wapo wanawake wanaenda mpaka kujifundisha bondia waweze kuwa ni wenye kupigana na waume, lakini hiyo yote sababu ni kwamba wamekuwa wakipigwa kwa muda mrefu. Yote 9 10 ni kwamba sasa hivi tuweza kusema kuna baadhi ya majumba ambapo ile amani mtu anaona kwamba hataki iwepo 24/7. Shida kama hii tuweza kusema ni hulka, ni haya mila na desturi, ama ni kwamba jinsia ya mtu mwenyewe si mtu wa amani, ndiposa kwake yeye ndani ya nyumba lazima alete ishu saa zote, wawe ni wenye kurushiana maneno.
Iko hii. Tuna watu katika lugha za kimtaani waitwa washari.
Washari.
Wako hakuna?
Wapo.
Yaani watu wa kutafuta shari tu, lazima, lazima shari iweko. Basi aweza kuwa ni tangu wakizungumza wazazi mara nyingine waweza kuambia tangu mdogo huyu ananukia na ushari. Tangu mdogo amevuka, amewafanyia shari wenziwe, amewafanyia ushari ndugu zake, leo amefika kwa mke. Amfanyia mke wake ushari, ayajua ya mambo ya kumchokoza, ajua mambo ya kumdhiki. Na tabia hii iko kwa wake na waume. Kuna wake katika majumba hawakui, ni washari tu. Mambo yoyote ya kisawasawa lazima ye ayafanye kombo kusudi bila sababu. Tuelewana vizuri? Nini ukisikia kuna mwanamke aliudhiwa na mumewe kwa jambo fulani, akamngoja wakati wa chakula, chakula kikapikwa kizuri mashallah, kikatiwa kila kitu, akachukua kifuko kizima cha chumvi akakitia katika mchuzi, nimuone ale.
Juhudi zako zote ulopika
Na kupika na juhudi na kuweka vyombo na hivi kutengeza, neno tabia iliyomvutia mume kwamba alhamdulillah, pakishakuwa hivi hapa mpahali pakula, akija akitia mchuzi haushikiki. Niliona utauweza ushari. Ushasikia? Kuna hata mambo ya ndani. Kuna baadhi ya wanawake kesi hazishi usiku na mchana, waume hawapati haki zao kwa amani, mpaka kwa kusundugana na kuvurugana na kupigana. Hawezi kuja kwamba akajijua yeye ni mke ameolewa, na katika wajibu afao kufanya ni kumsaidia mumewe wakati wa dharura za kimaumbile za kimwili.
ya kimwili.
Ni hatari kuwatwa mume na hamu hizi kutoka nje. Aweza kufanya jambo baya, aweza kurepo, aweza kuzini, aweza kufanyaje, aweza kuletea wewe maradhi baadaye. Lakini siku nenda siku, na akiulizwa na wenzake hakuna sababu kubwa, nilikuwa namchokoza, tutaka kumwangalia hasira zake zitakuwaje. Iko katika chakula, katika uvaaji, katika mambo ya kinyumbani, katika umngoja mumewe katika watoto wapendao. Yule apendwaye na babake akawa ndiye mtoto wa kuchokozwa na mamake siku zote. Ili mbona hawa wengine huwatetei kama mteteavyo huyu? Kwa sababu huyu wamuonea wewe bila sababu. Iko ndani ya majumba. Ushaona, si ila ya waume tu, ni ila ya pande zote mbili.
Sasa inakuwa ni jambo la daima hili lipo na.
Ni jambo la daima, umleavyo ndivyo akuavyo. Nyumbani kwao walipokuwa hivyo, watu waliyafanya sahali. Ushaona, ilikuweko zamani kumpeleka mtoto skuli si rahisi, lakini walikuwa wakipelekwa chuoni. Wakashtakiwa walimu wa chuoni, wakachukua hatua kumtia adabu. Hakupita chuo hata kimoja. Na vyuo vya siku hizi walimu waacha wanafunzi, ukimpiga P3 mkononi twenda vizuri. Kwa hivyo nao wamekuwa waangalia hivi hivi, skuli ndio kabisa. Ushaelewa? Sasa Waswahili waliumba vitu vikiitwa kikoto.
Yeah.
Ni kitu cha washa, hakiumizi. Tuelewana vizuri? Hakuna vimpotea. Kwa hivi sasa umleavyo ndivyo akuavyo.
Aweza kuwa mtu hakubali, haridhiki katika nyumba yake, lazima kuwe na ushari. Wafanyikazi kadha wa kadha walioshindwa kufanya kazi nyumbani kwake, wengine mtoto msichana huyu mzuri mashallah, tumwona kazi yake bidii, mtwae wewe, akamtwaa akaishi kule, huko hawezi, iko hakuna.
Ni kweli, ni kweli. Iko.
Basi kazini kwake kuchokoza chokoza wenzake tu, litokee kelele, kutokea hivi, ni maumbile kama damu kuwa ndani ya mwili kwa baadhi ya watu.
Aje mtu amsifie mumeo huyu, wewe walaumu saa zote, mashallah, angalia mtu wa watu, mbona hasemi mtwae wewe?
Hivyo hivyo
Umenikumbusha kuhusu kikoto. Mimi ninao wanangu, unajua kama ulivyosema huwa chawasha hakiumizi.
mchawasha akiumizi.
Wanangu kila nikinunua kikoto hufungua ile pati ya fundo ndo kifunule manyele ili nikiwachapa wasisikie maumivu.
Sasa huwa nkichana kile, si ni shanuo huwa si kikoto. Maafa ya kikoto ngile kifundo kile.
Sawa sawa Sheikh.
Kwa hivyo bwana, iko basi katika kila sehemu.
Sasa aha.
Mimi natokwa na hamu ya mpira siku hizi, si kama nilivyokuwa zamani. Penda sana kufuatilia timu gani, timu gani, timu gani, timu gani. Waweza kuona vijana wawili watatu wa uharibu mpira kwa ushari tu. Ushari tu, tega mtu hivi hivi, ukaona huyu nini naye. Siku hizi ndio ilopeleka ukaona kwamba kumewekwa njano, kumewekwa kadi njano ikitoka gani out, vitu kama hivyo, kwa sababu yule refari ajua huyu afanya hivi kwa ushari, kwa sababu yeye yule refari ajua mpira. Linalomwangusha huyu kama ni ajali ya kawaida kwa kwenda mbio au kwa kumkungwaa mwenzake maneno mbali, lakini amemuona akitiliwa guu na mtu.
Na siku hizi technology is advanced, wanaona haswa hali imefanya.
Huwezi kanusha, utaletewa utiliwe mkononi, kisa chako ni hiki. Ushaona? Sasa wamo watu wa shari, ni watu takriban waudhi kila pahali. Waweza kuwatoa watoto wako madrasa au skuli kwa sababu kuna watoto wa shari wasiokanywa.
Kweli.
Liko hakuna rahma.
Lipo ndo hao mabullies.
Basi usiombe mume huyo kuwa mumeo.
Haya, utampeleka wapi?
Wankaa watu wandangana, yuwaja leo hatujui kutakuwa na balaa gani, saa zake zimfika hatujui, akiekewa wali ataka sima, akiekewa sima ataka muogo, akiekewa muogo ataka chipsi, akitaka hivi vitu ambavyo pengine hata hakuvileta.
Almuradi akuhangaishe.
Ushari, ushari, waitwa ushari.
Aha.
Atatafuta lolote lile la kukufanya wewe leo wende mbio. Basi hivyo
Na utaweza kutoa ushauri gani? Maanake haya mambo licha kwamba tumeyagusia kwa juu, kupigana huku kwa ushari, kuna na kule watu hupigana na kuumizana kabisa, ukaona si yule ambaye anataka kupigwa, huyu sasa hajataka kupigwa, lakini waumizwa ndani ya ndoa, awe mwanamke awe mwanamume.
ndio ndio.
Suluhu hapa huwa nini iwapo ni mtu mazoea yake kukupiga wewe?
Ikiwa mambo ni mambo yamesemwa, amekanywa, kumechukuliwa hatua zote za mashauri ya watu wazima, mashauri ya wao wenyewe, imeshindikana, tafua takuvunja shingo huyu, nenda kwa kadhi, ingia kwa kadhi, mweleze, mwambie huyu tabia yake, tena nenda naye, mwambie huyu tabia yake bwana ni ushari tu, kupiga, tumia silaha, akiwa ana kigongo mkononi hatari, ikiwa kuna hivi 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 hivi, mweleze kadhi, atakupa la sheria.
Lakini kwa nini jamii zetu hususan wamama wanakuwa ni wenye kukusihi usubiri mwanangu, ndio ndoa ilivyo? Ndoa gani ilivyo?
Kuonekana kwa sababu mwanamke ni power, huenda akayaondoa yale, huenda akayaondoa na baada hatufiki huko.
Utakapokuwa kilema.
Linalotarajiwa kwa watu wazima, usiharibu ndoa yako mama kwa mambo haya. Jaribu kuweka, anakupa nafasi, mara nyingine huwezi kuambiwa, lakini unatizama wewe ndio uijuae nyumba yako, waweza kuigeuza hili, pengine ukaleta hili. Angalia mume wako pengine atumia vitu vibaya, uweze kuviondoa. Angalia pengine mume wako ni mtu akili yake si nzuri. Kuna watu wafanya kazi zao na hisabu zao na kila kitu, lakini mpunguani hapa.
Akishapungua hapa maonevu yake ni mke wake.
Lakini hawipunguani kwa hesabu za ofisi.
Havipunguani kule. Utakuta kuna mume balaa ya balaa akigusa mlango kuwa ni yeye. Watoto kila mmoja asiyekuwa na mikojo atakwenda chooni, asiyekuwa na pakungia ataingia chini ya mvungu, kwa sababu kuna baba mshari. Hatuna salama. Atatafuta tu, hatuna salama. Ndiyo ni mtoto wangu, baba usifanye tena hivi. Mbona mwaga maji hapa? Ye aomba yawe ya mwagwa. Pengine wachapo watoto nyumba nzima na mama yao. Acha wewe ndio wafundisha hivi, chwa hivi. Kapigwa. Ushaelewa? Hiki kikoto mimi namjua mume alikuwa amemwekea mkewe. Kata vikoto bana bila sababu toka mwanamke akilia. Ushafahamu? Lakini ndio hivyo, subiri mwanangu. Subiri, si kheri wewe apigaye kupa heshima kuliko apigaye ambaye hana chochote. Watu wanajaribu, si kwa ubaya, watu wazima wanajaribu, pengine siku moja huyu ataacha tabia hii.
Wangapi hurejeshwa vitonge kwao nyumbani?
Kwa kweli kweli si kidogo. Si haya mabunduki siku hizi kumeingia mapanga na mabunduki. Ushaelewa? Sikia mtu amemuua mkewe na watoto wake, hata kama angufanya ndio, pengine limekuja la kufedhehesha la kwamba pengine umepata clue kwamba watoto hawa si wako. Wajua katika kutukanana, wengine wanatumia wanawake kuweza kuambia waume zao, hawa watoto wanaringaringa nao, hakuna mtoto wako hapa hata mmoja.
Hasira.
Yeye afanya kumtia hasira, afanya pengine si kweli kiasi ni hino, lakini yule akachukulia kwamba ni kisa, aweza kuwa kweli wewe nilifanya mpumbavu.
Ampa shauku. Lakini utafanyaje maneno kama ama ndo hizo hasira tena kutamka maneno kama haya?
Rahma, mimi nakuzungumzia nakwambia kuna watu mbashari, ushari tu.
Unawapa watoto hadhi gani? Unawanyima haki. Yule baba atakuwa na fikra gani mbele yao tena?
Yeye ateta na mumewe amfanyie lolote la kumuudhi. Huyu amemsukumia neno, yeye ammaliza maneno, limbakia hili sasa, pengine ikaweza kumletea ajali za kukatwa katwa na kadhalika na kadhalika.
Ampa bomu. Sasa hizi athari tunazofaa tuzitambue, manake pengine kwa wengine wanaona mambo ni mila na desturi na kwamba waonesha usimba, lakini vita hivi ama ng'ang'ano hizi kati ya mke na mume zikidhihirika mbele ya watoto, tutarajie mujtamaa gani?
Watoto wanakuwa wabaya zaidi. Watoto sasa hivi umesikia kama katika mwaka huu na mwaka jirani uliopita, katika mwaka huu peke yake watoto karibu 10 washajiua.
Yes.
Unaelewa mami?
Juzi tu mtoto wa miaka 2, class 2 samahani, eh?
Visa kama vile, kwa sababu mtoto wa standard 8 hana sababu ya kwamba hakulipiwa school fees ajiue. Si kazi yake tangu hapo, haikuwa kazi yake. Tuelewana vizuri? Lakini haya yanatokea mara nyingine, sisemi mara zote, kwa sababu ya ushari wa nyumbani. Hana huria, hana huria ya kucheza, hana wacha mcheza nini? Hakuna kucheza sasa hivi. Baba yetu ashakuja, hatuna ruhusa kucheza. Baba yetu ankuja, hatuna ruhusa ya kushiba. Baba yetu ankuja, hakuna ruhusa ya hivi. Iko katika maisha. Hii ni jala kubwa, ni maafa makubwa kuweko watu wa shari katika maeneo. Sasa mara nyingine waona hizi films ambazo ndio watoto wetu wanapenda. Wewe waona raha sana kwamba sasa waangalia film zao, waangalia cartoon zao. Ukiona kuna mambo ya ile mijidudi ya kukaa ukinyonga watu, akitupa watu, watoto waathirika, wakienda kucheza watapigana.
Hakuna katuni zao.
Mara nyingine umleavyo ndivyo akuwa. Wewe ni fursa kwamba aangalie matatizo. Sasa ziko zile za kuja wapendana, wacheza, waimba, lakini siku hizi utaona kuna ile miji filmu ya watoto inaokuja kunyongana, kubagana, toka moto mtu ulimi hivi. Watoto watamani mambo kama yale. Wewe ngoja watete wao kwa wao, angalia watakavyofanya.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hivi kuna watu wake kwa waume katika maisha waitwa washari. Naam.
Na watoto kama hawa pengine ama katika familia kama hii, tukizungumzia mathalan ya maneno, anashughulikia swala zima hili la kwamba anaona wazee wake saa zote ni wenye kupapurana.
Ndio.
Ni kwamba kimujtamaa, kijamii vile tunavyoishi Sheikh, wako watu wanaotaka ushauri ili hawa watoto waokolewe wasiwe katika mifano zaidi ya hii tunaoiona sasa ndani ya nyumba kama hizi.
Wako Wako wanaochukua hatua, aweza kusikia mtoto amechukuliwa na nyanyake,
Mm.
pamoja na nyanya kwamba hana uwezo, lakini huyu mtoto mimi namchukua kwa sababu ameona namna malezi anayolelewa mtoto huyu atainukia na tabia mbaya.
Mhm. Mm.
Babake mbakhili, anaona anavyomsumbua mamake kwa kumpa vinavyohitajika.
Kweli kweli. Mhm.
Babake ni kila jambo ni oda za nguvu nguvu tu, zinaathiri watoto, na kuna wengine wanahama, wanatafuta sababu. Mtoto mmoja hapa alitafutiwa boarding kwa dhiki sana, uwezo ulikuwa dhaifu na hali ngumu. Ilipopatikana boarding, alhamdulillah, alhamdulillah, wewe ufurahi kwa hata wazee wako kwenda boarding.
Mm.
Asema afadhali nende siwaone wanavyofanyana.
Yo.
Mambo ya kusukumana kila wakati, wakati mmoja mvuto wa mamake mashikio hivi, vitu kama vile vya kisharishari havina nafasi katika ndoa za Kiislamu.
Ah. Mm. Mhm. Mhm. Na kupiga sio sawa jamani.
Ni mambo na kupiga sio sawa.
Haya.
Kupiga, Mtume amwambia mtu, hadithi sahihi, mwanamke ambaye alikuwa na hamu ya kuolewa, ashamaliza eda, akamtaja, hebu mtaje.
Mm. Naam.
Akimtaja tu amwambia huyu apige wanawake, sikuoe, hakufai.
Mhm. Haya, dhihirisho ni kama hilo.
Naam.
Nadhani hatuna la ziada Sheikh. Alhamdulillah, tumeweza kuing'amua vizuri hii mada kuhusiana na unyanyasaji.
Naam.
Unyanyasaji uko kwa jinsi ama naam.
Hata inatokea Rahma, ukate kauli, inatokea kwamba kijana atakaoa, famili ikakaa chini wakamwambia, wewe hivi ulivyo, tabia hii ulionayo, wewe huishi kupigana na wenzio, wewe huwezi mke wewe.
Aha. Mpaka ujirekebishe.
Iko kasubirishwa, likarudi sasa, likajinyenyekevu, likaenda mkaona antulia, pengine mkamwacha kwa miaka miwili mitatu, akajiteremsha, kisha kule akaja akakumbuka.
Haya. Kisha zimu likarudi. Ay, hali ndio kama hiyo, lakini ushaambiwa unazo fursa za kujitoa katika mnaso kama huo, mtazamaji. Na kipindi hiki kimekuwa Dira ya Mwanamke, amekuwa Sheikh Juma Amir, naitwa Rahma Swaleh, maasalam.
Dira ya mwanamke, dira ya mwanamke. Alitunukiwa sura nzima, jigambe mama. Alitunukiwa sura nzima, oh, jigambe msichana.